Green Online.
Asante. Salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Yusuf Abdalla Kilema. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Jitegemee kata ya Mabibo. Nimefika leo katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi kwa lengo makusudi kabisa kuja kutangaza rasmi kuwa mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nilijiunga Chama cha Mapinduzi tangu tarehe 11 ya mwezi huu. Nilikuwa nafanya taratibu za kuweka sawa baadhi ya ofisi zangu ili hatimaye zikae sawa ofisi yangu ya serikali ya mtaa, ili hatimaye niweze kutangaza, na leo nimetangaza rasmi. Lakini pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa unatokana na chama kilichokupa tiketi ya kufika pale. Chama changu ni chama cha Wananchi CUF. Ndani ya chama cha Wananchi CUF nikiwa kama mwenyekiti wa kata ya Mabibo. Kwa maana hiyo, kwa kujiunga kwangu Chama cha Mapinduzi rasmi ni kwamba nimeivua nafasi zangu zote za chama, lakini pia nimevua na mwenyekiti wa chama cha Wananchi CUF kata ya Mabibo, lakini pia nimejivua na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Jitegemee. Maamuzi haya ni maamuzi ya kwangu binafsi, si kushawishiwa na mtu. Nimekaa na familia yangu tukashauriana kwa kina kabisa, kuwaeleza dhamira yangu. Familia yangu tulisuguana kidogo, lakini nililiki kuwaambia kwa wakati uliopo sasa, pindi mkikataa mimi kujiunga na Chama cha Mapinduzi, familia yangu nawaeleza, basi sawasawa na kuniingiza kwenye mto nikaziwie maji yanayotoka ng'ambo ya mvua ili yasiende baharini. Kama mko tayari nizolewe na maji kwenda baharini, basi mwanze kutangaza sasa hivi mzee wetu hatuko naye, ameshafariki. Lakini kama mnanihitaji kuwa nanyi mpaka Mwenyezi Mungu atakaponihitaji, basi ni vema nijiunge na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mafuriko yaliyokuwepo sasa hivi ni makubwa na hata sitayaweza kuyazuia. Lazima nijiunge na Chama cha Mapinduzi ili kuleta maendeleo. Pia mimi ni muumini wa maendeleo. Mimi sio mwanasiasa wa ubishani. Wanasiasa wangu unahitaji maendeleo, na maendeleo yanayopatikana kupitia kwenye Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Pombe John Magufuli, hakika kila mtu anayaona. Ukibaki kwenye upinzani unakaidi tu kukaidi kwa vile ambavyo wewe unaona, lakini kiuhalisia kwa kweli kazi anayoifanya nimeona na kila sababu ya kumsapoti na kumuunga mkono kwa nguvu zote na kwa nguvu zangu zote. Nimesema muumini wa maendeleo, nasema hivyo ni muumini wa maendeleo kwa sababu hata ukija kwenye mtaa wangu, baadhi ya jambo ambalo nimelifanya kwa uwezo wa uhamasishaji wangu, nimeanza kwa kupitia na viongozi wenzangu, kwa maana wajumbe wa serikali ya mtaa, kwa sisi jengo la ofisi ya mtaa na liko katika tumeshafunga linta na kila kitu, bado kupaua tu. Naamini ndoto zangu za mafanikio, ndoto zangu za kuleta maendeleo zitapatikana kupitia CCM. Hata kama nikiwa sio kiongozi, lakini nina nafasi kubwa ya kushauri kwa yule kiongozi atakayekuwa madarakani kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ushauri wangu utakuwa umekwenda sehemu nzuri na yenye mafanikio. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba sana wananchi wangu wajitegemee. Walichukulia jambo la kawaida, wasivunjike moyo kwa sababu Kilema kajiuzulu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nini kitakachokuwa kinaendelea? Amin, mtaa bado upo na viongozi watakuja, nami nitaweza kutoa ushauri pale ambapo panakwenda vibaya, kumshauri atakayekuwa yule madarakani. Kwa hiyo niwaombe radhi, inawezekana kuna wanachama na wananchi mmoja mmoja wakapata simanzi kuhusiana na hili ambalo limejitokeza, lakini niwaambie bado mapambano ya kudai maendeleo, bado mapambano ya kuleta maendeleo yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nami nimejiunga na Chama cha Mapinduzi tulete maendeleo katika mtaa wangu. Baada ya kusema hivyo, CCM Oye!
Green Online,